Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo tunaenda kutoa tafsiri ya ndoto ukiota upo kwenye uwanja wa ndege. Ukiota upo kwenye uwanja wa ndege, hiyo ndoto ina maana gani? Kwanza kabla ya kuanza tafsiri yake, nataka tusome hili neno. Ukisoma Isaya 40 sura ya 31, Isaya 40 sura ya 31, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambiaje kwamba bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu ya mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatozimia. Ukiota upo kwenye uwanja wa ndege, lakini pia ukawa karibu na kusafiri, ulitaka kwenda sehemu yoyote au ulitaka kwenda nje ya nchi, jua Mungu ameshafungua milango na utasafiri vizuri. Lakini ukiota ndege inakuacha, ina maana hapo Mungu anataka uzuie au uhairishe ile safari, kwa sababu huenda kuna kibaya kinataka kutokea. Lakini pia unapoota umeachwa na ndege, ina maana kuna vizuizi kwenye hatima na safari ya maisha yako. Kuna vitu haviko sawa, kuna watu wanaweka vizuizi, kuna jambo linakuzuia kwenye maisha yako. Kwa hiyo jichunguze kwamba ni vitu gani ambavyo vimekuwa ni kikwazo kwenye maisha yako. Lakini pia jichunguze kwamba ni kitu gani ambacho huenda kimekuzuia hadi usisafiri. Kwa hiyo inawezekana Mungu anakuepusha na ajali au kuna mikono isiyoonekana inalenga ikuzuie usiweze kupiga hatua kwenye maisha. Kwa hiyo omba Mungu, funga, hata fanya hivi, funga siku moja au omba Isaya 40:31 ili Mungu ashughulikie ule msingi wako na aanze kukubariki. Isaya 40:31. Hiyo itakusaidia kama Mungu azidi kukufungulia milango na kukubariki zaidi. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.